Bismillahirrahmanirrahim.
Kumkubali Allah muumba dunia na viliomo kuwa ni yeye pekee mwenye umiliki wa kila kitu na alitakalo huliambia tu kuwa na huwa, basi ni sehemu katika imani, bali ni imani kamili pale utakapotekeleza yale ayatakayo na ukajikataza kwa yale ambayo hayaridhi. Tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukihesabu masaa yaliyosalia kuanza mwezi huo wa machumi ya kiroho, ya hofu na ya matumaini. Ni mwezi wa tauba, kwa maana ni fursa adhimu sana yenye kukupa wewe na mimi nafasi ya dhahabu kujirudi nafsi zetu kwa tulipoteleza, lakini pia kujibadili kitabia kwa kujigundua mapungufu tulionayo. Pato la mwezi wa Ramadhani sio mapesa, ni thawabu zenye faida, bali ni dhahabu ya muda maalum tunaoletewa kila mwaka mara moja. Ni kipindi cha kujiandaa kwa maisha bora ya akhera baada ya kusamehewa makosa yetu sisi na watoto wetu. Na ndiyo maana udugu kati yetu kwa jumla ni wa matendo yenye kufanana ya imani moja. Hupata kuelekezana mema humo, kusaidiana na kuhurumiana. Hujitolea wengi kwa mali zao, muda wao na elimu zao kuiandalia Ramadhani. Ndiyo maana wapo wanaotayarisha zaka zao, wanaoandaa darsa zao, na wapo wanaoandaa umra zao na kadhalika, wenye kugawa sadaka kwa mafukara na maskini, nao wamo mbioni kukusanya na kutoa kwa ajili ya Allah, aidha kujikumbusha ukwasi wao na kujikumbusha hali za wenzao. Basi aliye mbora kwetu ni aliyemcha Mungu zaidi, mwenye shukrani. Nani aliye na jeuri na kiburi ambaye anasahau kufa? Ni nani aliyemjinga zaidi kuliko yule anayelimbikiza akidhani ataishi daima? Ni nani aliyelofa zaidi kuliko yule amali zake zinaharibika na akiwa ametawaliwa na kibri, kujiona na kujitangaza kwa anavyovimiliki, magari, makasri, na huku akiwakoga wengine kwa maneno ya dharau? Huyu hajui, ndiyo maana hajui, na hatojua akiendelea kutojua, kwa kuwa majeneza ya wenziwe yanaona sawa na sanduku linalopelekwa ghalani kuwekwa na kwisha habari. Kwa kuwa basi sisi sote huwa hatujui kuwa hatujui, lakini wapo wanaochezea madaraka ya Allah, wanaomkejeli Allah na wanaomtikisia midomo na viwiliwili vinavyovunjwa nguvu na yeye, wanadhani labda wanamkejeli. Ni nani hao basi? Ni wale wanaojiandaa au kuikaribisha Ramadhani kwa vunja jungu, kwa maasi ya ulevi, zinaa na viroja vingine vya maasi kama kisasi. Kwa nini tumeletewa mwezi huu unaotufungia matamanio yetu? Je, mtoto au kijana wa Kiislamu unaotembea na pumzi ya kuazimwa, unajua hatma ya maisha yako? Ni ndani ya baa ukiwa tayari ushalewa na ukiondoka duniani na harufu ya pombe. Ni chini ya miamba ya bahari au fukweni ukifanya maasi na roho ikatoka hapo hapo. Ni katika wizi wa vyombo vya watu wanaoingia misikitini na ukachukua ili ukauze upate pesa, kukongoa na pesa ukafanyia maasi ya vunja jungu. Kukaribisha Ramadhani si maasi hayo yote. Ufanyapo hayo ni sawasawa na zero, umejikomoa. Nia haipo na unatamani upitie haraka haraka. Jikumbuke ewe unaitekwa na Iblisi ukashiriki vunja jungu la maasia. Mola wako amekuridhia. Unamuasi uwe nani na kwa hatima ipi? Leo waone ni wahovyo wale wacha Mungu na wanaokuelekeza uokoke, lakini kesho mutapishana kwenye sirat, wao wakijisifia kwamba haya ndiyo aliyotuahidi Mola wetu, huku wewe mpambanaji dhaifu usiyeweza kuizuia roho yako isitoke ukisukumwa katika jahannam. Allah tuongoe sisi na wana wetu. Kijana, usishiriki mambo haya ya vunja jungu. Alama njema za Mwenyezi Mungu hazikaribishwi au kuadhimishwa kwa uasi. Jua wewe mshawishi na mshawishiwa mutakimbiana na kulaumiana siku ya siku, huku mkirukana mkiwa mashahidi nyinyi kwa nyinyi. Tafadhali usende kuvunja jungu la maasi, ni makaribisho mabaya mno. Kwa maana nyingine haikatazwi mkilitumia jina hilo vizuri mjini joto. Tunaenda kingoni mwa bahari na huko tutakaa na kumdhukuru Allah sana na kusoma Qur'ani na kuamrishana mema na kukatazana maovu, huku ule upepo mwanana wa bahari nao mkiuhesabu kuwa ni sehemu ya neema za Allah, basi na ashukuriwe. Wapo ambao hiyo bahari na fukwe wanaokwenda kuikufuru, lakini pia tujute kwa masaa haya machache yaliyobaki Kwani kama tuingiapo katika sala hutia udhu kwanza, na kama kuna najisi tukaiondoa. Basi Ramadhani ndiyo hivyo hivyo, tuingie mwezi huu tukiwa tahara na kwa nia na imani, sio kujipaka najisi ya maasi kwa kisingizio cha vunja jungu. Ramadhani hiyo imetiwa najisi ya makaribisho na baadhi yetu. Kwa hiyo Allah tuokoe ili tuingie tukiwa na nia iliyo safi.